Leo siku ya kimataifa ambapo wameita Kidei. Niko na Ali Yanga, na kwaje ndugu?
Fresh.
Shwari?
Kama kawaida ndugu yangu.
Maana na kinjunga mapema sana.
Bwana, Kinjunga day, Aziz Ki day, mifunguo day, na mijezi jezi mingi kama kimli day, kila kitu day. Yani leo day day tu.
Umesikia wanaposema, wanasema kama vile mnatembea uchi, mnajidhalilisha, vinguo vifupi sana hivi.
Kama tungekuwa tunatembea uchi hata sheria za nchi pia zingetufungia, zingetoa tamko. Sisi hatujatembea utupu. Yaani issue ni kwamba hatujatembea utupu. Si mmeona jamani, hiki nimekipandisha tu. Kuna kitu ambacho kinaonekana cha ndani hapa.
Maisha mapaja wanasema hivi vitu vya ndani bwana.
Mapaja kawaida tu haya. Hapa unaona sema wese tu limefutika, hivi vitu vya kawaida tu. Yaani hivi vitu vya kawaida tu. Akivaa mzungu inaonekana kawaida. Tukivaa sisi Waswahili nini sasa? Watulie. Hii Aziz Ki Day itapita itaisha. Kwa hiyo tukienda kupaka mablichi watasemaje na Pacome Day ukienda saluni oya kama kawaida.
Hiyo Pacome Day ina maana.
Imeisha hiyo.
Vipi Waarabu wanachomoka leo hapa?
Waarabu lazima tunawapasua. Yaani tunapiga nje ndani kwa sababu Yanga sasa hivi ishazoea kushinda nje ndani, yaani inapiga nje ndani. Tulianza hivyo sehemu nyingi tofauti tofauti. Tumeona hata msimu uliopita kwenye CAF Confederation ile tulikuwa tunashinda nje ndani hivyo hivyo. Kwa hiyo sisi sasa hivi kawaida yetu si kushinda nje ndani. Tumemfunga nyumbani kwao kule Kigali, uwanja ambao alichagua aliona kwake unamfaa, tukampasua goli mbili. Kwa hiyo amekuja hapa Chamazi, amekuja kwenye uwanja Yanga Complex Chamazi. Lazima Yanga Complex Chamazi.
Yaani mmeubadilisha jina ile Azam Mono.
Sisi ndio umebadilisha kwa sababu hata ili kombe la klabu bingwa fainali yake tutaichezea hapa. Kwa hiyo kuanzia mechi zote tunazocheza hapa inatakiwa itwe Yanga Complex Chamazi. Ehe. Kwa heshima na taazima ya nchi yetu. Kwa sababu hii nchi ambayo mama anaiongoza anataka timu zenye mafanikio, anataka tuzungumzie duniani tofauti tofauti. Si umeona sasa hivi tumepata nani ya AFCON kushiriki kutumia viwanja wetu. Kwa hiyo sasa kama tumeheshimishwa na sisi lazima tujiheshimishe. Kwa hiyo fainali ya klabu bingwa kwa mara ya kwanza toka dunia ya mpira ianze Tanzania hii itafanyika hapa. Itafanyika hapa.
Kuna uhakika kuna mabingwa huko?
Tuna uhakika kwa sababu hata kipindi kile tunacheza CAF Confederation watu walisema kwamba hatufiki mbali, safari yao imeishia hapa, mwisho wa siku US nani wale sijui US Monastir tukampiga nyumbani kwako, sijui klabu African tukampiga nyumbani kwako, tukamgaragaza pale pale goli moja tu. Kwa hiyo sisi tumejiandaa vizuri, tuna kikosi bora, tuna kikosi imara, tuna uongozi bora ambao unaongozwa na rais kijana Engineer Hersi ambaye anatamani kwamba hii Yanga iwe inafanya mapinduzi kila siku. Anatamani Yanga iwe na mabadiliko makubwa. Yaani sasa hivi hapa tunavyoongea hapa tayari kashaanza kuwaza msimu unaokuja kwa sababu kwenye ligi si nyumbani tushamaliza.
Yaani nyie mshamaliza msimu huu mnaanza kuanza.
Ligi tushamaliza. Mvua ya kwanza ndio ya kupandia. Sisi tushamaliza tayari. Ukikutana na Yanga sasa kama unaenda feri, line lazima utoke na shombo. Yaani ukikutana na Yanga kama unaenda kwa fundi seremala lazima utoke na vumbi. Ndio ukikutana na Yanga. Yaani lazima tukupasue. Popote tutakapokutana nabo, tukacheze Bunju, iwe angani, iwe alizini, iwe saa 8 za usiku, iwe saa 10, iwe muda wote. Yanga hii popote hata Bunju, sisi tunakupasua tu.
Wanasema mnapiga kelele wakati mnakutana na vibonde wa kawaida sana Al Merrikh.
Katika uzoefu wa hii michuano Al Merrikh yupo. Al Merrikh ni mmoja ambaye timu ambayo ina mafanikio makubwa kwenye hii michuano. Ameshafika hatua nyingi sana, ameshapiga hatua kubwa sana. Sawa. Kwa hiyo tunakutana na timu ambayo ina uzoefu kwenye haya mashindano. Ila kitu kinachowanyongolokota ndugu zetu ni ile kupiga nje ndani. Yaani ile kupiga nje ndani ndio roho inanyongolokota, kama nataka kutoka unaambiwa. Yaani wanaumia.
Yaani baada ya kushinda
Ubora wa Yanga, kila timu tunakutana nao wanasema mbovu. Walileta US Monastir kapigwa. Walileta USM ya sheria zikabeba, tumempiga nyumbani kwake. Walimleta sijui ile Bamako tumempiga. Walimleta Kaizer Chiefs sijui tumempiga. Yaani kila timu unakutana nayo sisi tunawapiga. Ina maana kwa timu hizi zote mbovu. Ila wao kwa sababu kuna roho, ile roho ya kwa nini, roho ambayo hawataki mafanikio. Na ukishakuwa na roho mbaya siku zote hata kufanikiwa utasikia kwenye bomba tu. Huwezi kufanikiwa ukiwa na roho mbaya. Kwa hiyo Yanga ni timu ambayo kwamba inaenda kwenye mafanikio. Sisi ni mtu wenye matunda. Acha tupige mawe. Alafu tunapenda kuzungumziwa kwa mabaya.
nyie mnapenda.
Yaani tunapenda. Yaani wakituzungumzia kwa mabaya, sisi tunataka Tanzania mzima siku, yani kuanzia mwezi, wiki tuzungumziwe sisi peke yetu. Na hiyo tumefanikiwa. Tumeanza wiki iliyopita, wiki mzima alikuwa anazungumziwa Yanga peke yake. Haijulikani kama kuna michezo mingine. Wenzetu kesho wanataka kucheza gofu. Wenzetu kesho wanataka kucheza dani draft.
Nani anacheza golf kesho?
Sisi ndo tunacheza mpira.
Golf nani anacheza?
Ukitaka kuangalia mpira ambao hauji panado. Yaani unataka kuangalia mpira una maji na juisi. Leo hapa ndugu zetu wanacheza gofu, unacheza gofu, wanacheza sijui draft, wanacheza pulu, huku wanashushia na panado na maji.
Ndugu zako Singida.
Ndio ndugu zetu ambao wanacheza kesho hao.
Ndugu zako Singida.
Hawa wanacheza gofu.
Hii michezo mingine hii watu waachie sisi. Sisi ndio tunacheza football.
Ndugu zako Singida au
Ukitaka kuangalia football la uhakika, football ambalo Pacome anapiga pasi nafika. Yaani unanyosha mguu hivi mpira umepita hapa. Akili inataka, mwili ndo basi. Hatuna wachezaji ambao wana vyuma mwili mzima sisi. Hatuna wachezaji wa online. Wachezaji waliokuwepo asilimia nyingi tumevunja mikataba duniani.
wewe.
Duniani tumevunja mikataba. Sisi si unadhani wachezaji tunaenda kupokea Magufuli? Sisi tunaenda kuchukua airport. Wameanzisha tu vigizo vigizo, sijui tumeenda kumnyang'anya mchezaji airport. Wewe mchezaji ameshuka Mbezi terminal, tumemuona amechukua boda boda mpaka kwao kule. Alafu unasema umemuiba airport. Uongozi huu wa engineer umuibe mchezaji, labda ile ardhi yani ipinduke. Hii ndio juu afu ile je chini. Uongozi wa engineer Hersi na mwamba ule Garibi, labda wawasajili hawa waondoke, ndo hao wanaweza kupumua.
Hizi
Lakini bila hivyo hawatopumua maisha yao mpaka 2038. Kwenye ligi tayari nishajihakikishia, nimeshaka nafasi ya kwanza. Sioni timu ya kunichallenge mimi kunishusha. Yaani hakuna timu ya kunichallenge mimi.
Bana Ali wanasema hizi kelele zote ni kwa mara, yani baada ya miaka mingi ndio mnakwenda, ndio maana mnapiga kelele. Wanasema ni mjana mgumba akipata mimba basi mate mji mzima, ndo kama hivi mate mji mzima, yani mnapiga sana kelele.
Shida sio kelele. Yaani ukizungumzia kelele ina maana kwamba sisi Yanga ndio tuna mashabiki wengi sana Tanzania hii kuliko wao. Ina maana kama wanapoongea mashabiki wawili watatu afu wao uko mmoja, lazima waone kelele. Yanga tuko wengi. Yaani Tanzania tuna watu milioni 60. Hawa ndugu zetu hapo milioni 10 tuna mashabiki wanashabikia. Lakini hawa 50 wote hao unaozungumzia ni Yanga. Kwa hiyo sisi tukianza kuzungumzia kwamba mafanikio yetu lazima wao waone kelele. Yaani wewe mafanikio yako ukizungumzia kwa mtu yote lazima aone kelele. Sisi tumepiga mafanikio makubwa. Alafu hii makundi sisi tumekuja kutalii tu. Sisi lengo ni kwenda finali. Yaani ndoto zetu sisi kwenda finali kwa sababu hata ukiangalia wachezaji wana morali. Ukisikiliza slogan za viongozi wetu, technical bench la ufundi, huwezi kusikia kwamba sisi tunatamani tucheze makundi, sisi tunatamani tucheze kimya kimya. Yaani wachezaji wenyewe wanajua wajibu wao. Kila anayekuja anapigwa bu. Unaona kumbe tunaweza. Anayekuja anapigwa bu, tunaweza mpaka finali. Hatuna target sisi kusema kwamba tucheze robo. Sisi tunaenda duniani kote unakokujua wewe. Tunaenda kucheza finali.
Ngapi huko ndani leo?
Goli 3 leo. Aziz Ki anaingia kambani. Na kama hajafunga anatoa assist. Aziz Ki, Ki Day, funguo tunazo, tumewafungia Al Merrikh ndani. Tutaamua tuwafungulie saa ngapi.
Bana kila la heri.
Funguo hizi hapa inshallah.
Jambo lao hapa Azam Complex nimekutana na mama. Bana mama, mapema sana mmeshapiga vinjunga vyenu, mmekuja kwenye Aziz Ki Day. Vipi mnashinda leo?
Tunashinda.
Ha?
Tunashinda.
Mbona mnajiamini hivi? Hamuogopi Waarabu?
Hatuogopi Waarabu wala watu wadogo sana wale pale.
Watoto?
Wadogo sana kwetu.
Ah bwana.
Yeah.
Wabingwa wa mabingwa kule kwao pia.
Ingekuwa kwao wana mabingwa, sisi hatungewafunga nyumbani kwao.
Ah.
Afu hapa nyumbani tunakalisha kwetu sasa, tunamaliza kazi.
Nyie hamna wasiwasi.
Hatuna wasiwasi.
Basi watani zenu wanasema mnafunga timu mbovu tu, yani hamna chochote, hizo wabovu wabovu hawa.
Sasa kama wanasema si wabovu, wao wasubiri kesho, jambo lao kesho. Wale pale watatolewa, afu sisi tutabaki. Kwenye makundi waliishia nusu, sisi tukaingia moja kwa moja mpaka tukamaliza jambo letu. Wakatufanya firigisi tukakosa kuchukua kombe letu. Hii hapa sasa. Hii hapa tunaenda mpaka finali.
Ah. Yaani kwamba Simba kesho anatolewa.
Kesho wakicheza atolewa kwa sababu timu yake mbovu.
Ah.
Naona wanamtegemea mchezaji mmoja tu, Inonga ndo kaumia.
Bwana.
Chama ndo huyo anategemea timu yake mbovu.